Watu tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Amakuru Afrika Mashariki, karibu popote ambako mnatutazama. Huu ni wasaa wa kujua mengi yanayohusu michezo, hasa soka la hapa nyumbani Tanzania. Tunachokizungumzia ni matokeo mabaya ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, yana uhusiano wowote na ligi kuu ya Vodacom ambayo imemalizika hivi karibuni na hata ambazo zimeshawahi kuchezwa hapo nyuma. Yako mengi sana utakayopata kuyasikia kuhusiana na hilo. Mimi ni Jonas Emmanuel Maziko, nikiwa pamoja na wachambuzi wa soka Ali Mayai Tembele pamoja na Suleiman Matola. Kwa pamoja nakwambia karibu tafadhali, si tuko na Vodacom, kazi ni kwako.
Mziki wangu ni mchakato, ni kuhusu kusambaza hisia, kusherekea na kwenda na mdundo. Mziki inaniwezesha kusikiliza, kupenda, kusambaza nyimbo nizipendazo kwa rafiki zangu, familia yangu. Hivyo basi, jiunge na mchakato wa mziki kuanzia sasa, uweze kufurahia mziki kwenye store kubwa ya muziki, tena ya wanamuziki wa kitaifa na kimataifa. Hifadhi nyimbo zipendazo na uzisambaze. Download ama pakua application ya mziki kujiunga na mchakato wa kusikiliza, kupenda na kusambaza mziki. Pakua nyimbo zilizo kwenye chati, hifadhi nyimbo zipendazo, sambaza kwa rafiki zako.
Tumerejea kwa mara nyingine, nimekuambia tunazungumzia matokeo mabaya ya timu ya taifa ya Tanzania yana uhusiano wowote na ligi kuu ya Vodacom ya Tanzania bara kwa misimu ya hivi karibuni, maana mengi yamezungumzwa kuhusiana, labda ligi haiko bora ama matatizo mengine yapo nje ya waza. Almai, tunaizungumziaje hilo?
Huwezi kuzungumzia mafanikio ya timu ya taifa bila kuacha kuzungumzia ligi kuu ya Vodacom kwa sababu wachezaji wengi wa timu ya taifa wanatoka katika ligi kuu ya Vodacom, wanatoka kwenye vilabu vinavyoshiriki ligi kuu ya Vodacom. Kwa hiyo kama ligi itakuwa na ushindani, kama ligi ina wachezaji walio bora, ina waamuzi walio bora, ina utaratibu wa matibabu ulio bora, it's obvious wachezaji watakaocheza timu ya taifa nao pia watakuwa bora. Sasa ukiangalia timu yetu ya taifa kwa mfano kama hii iliyokwenda kwenye michuano ya COSAFA, utaona ni wachezaji wawili tu ndio ambao hawachezi ligi kuu ya Vodacom, kwa maana alikuwa Mwinyi Kazimoto pamoja na Juma Luzio anacheza Zambia. Kwa hiyo ukiondoa hao wawili, wachezaji wengine wote wanacheza, of course anacheza lakini katika, of course na mchezaji wa Mwadui, lakini kwa hao wengine wote wanacheza katika timu zinazoshiriki ligi kuu ya Vodacom.
Lakini alikuwepo na yule mchezaji wa Mwadui,
Kwa hiyo kuna uhusiano wa moja kwa moja katika swala la ubora wa ligi kuu ya Vodacom na ubora wa kikosi cha timu ya taifa.
kwa maana hiyo kwamba ligi ya Vodacom haipo bora.
Yani kama ligi ya Vodacom itakuwa bora, it's obvious na yenyewe timu ya taifa itakuwa bora, kama tunavyoona baadhi ya ligi especially katika nchi za Afrika Kaskazini kama Misri, Algeria, Tunisia na Morocco.
Suleiman Matola, kuna uhusiano wowote kuhusiana na ligi kuu ya Vodacom na matokeo yanayopatikana katika timu ya taifa ya Tanzania?
Mimi nasema mahusiano ni mkubwa sana kama ilivyoongea ndugu yangu Ali hapa. Unapotaka kujenga gorofa lazima utengeneze msingi mzuri uje. Kwa hiyo kama utakuwa na ligi mbovu haieleweki, mimi nafikiri kabisa huwezi kuwa na timu bora ya taifa.
Ligi bora inajengwaje ili timu yetu ya taifa iwe nzuri?
Ligi bora, unajua ligi ya Vodacom ni zao, yani ni product ya mwisho kabisa, kwa sababu ili timu ishiriki ligi kuu ya Vodacom lazima iwe imeanza chini, imeanza ligi daraja la tatu, imefika ligi daraja la pili, imekuja sasa ligi daraja la kwanza, baadaye ndio inapanda inafika ligi kuu ya Vodacom. Sasa unaangalia ligi kuu ya Vodacom, hizo timu ambazo zimepanda ligi daraja la kwanza, yaani zimepanda katika ligi kuu ya Vodacom zimepitaje, na hata zikifika hapo utaratibu wa ushindani ukoje? Hivyo ni vitu ambavyo vinahusika katika kufanya ligi kuwa bora. Quality ya wachezaji wameandaliwaje, quality ya makocha, wanawaandaje wachezaji wao. Kwa hiyo hivi vyote kwa ujumla wake ndio vinafanya ligi kuwa bora, pamoja na ushindani ambao unakuwa sawa sawa, kwa sababu sometimes pia ligi ikiwa na washindani watatu au wawili kati ya timu 16 au timu 14 inakuwa sio ligi yenye ushindani. Kwa hiyo ushindani wenyewe pia na wenyewe nao unafanya pia ligi kuwa bora.
Udhaifu upi Matola ambao umeonekana katika labda ligi ya msimu uliopita hata msimu mwingine uliofuata, ambao yote hiyo ndio tunajenga timu ya taifa ya Tanzania? Udhaifu upi ambao unadhorotesha hadi timu ya taifa inakuwa sio bora?
Mimi nafikiri kwamba ni ushindani, hata uwajibikaji wa wachezaji wazao umekuwa ni mdogo sana, kwa sababu ukiangalia sasa hivi professional wamekuwa wakifunika sana wachezaji wazao hata katika ufungaji. Tumeenda South Africa ni timu ya Tanzania tukiwa hatuna striker ambaye tunasema kwamba huyu, kwa sababu mimi naamini kabisa hamna nafasi muhimu kwenye mpira kama striker. Ndio maana hata wazungu wananunua striker kwa hela nyingi kwa ajili ya kufunga. Kwa hiyo natakiwa uondoke na mchezaji kabisa kabla anaenda kwenye mashindano, lakini namtegemea Ali Mayai katika mazingira yake. Sisi tumeenda South Africa hatuna mtu kama huyo, mtu tunamtegemea sisi ni John Bocco.
Na walikuwepo kweli kwenye ligi ama ndio wote wametoka katika nchi za wenzetu ambazo hawapaswi kuchezea?
Ukiangalia kwa ufungaji aliongoza of course alikuwa ni Msuva, alikuwa na magoli nafikiri 17, lakini waliomfuatia hapa walikuwepo kina Mistambwe, alikuwepo Okwi, akawepo Kavumbagu, Chidiebere, baadaye ndio anafuata kina Malimi Busungu ambao walikuwa na magoli 9, 10, pamoja na hao wengine labda kina Temi Felix, kina Furuzuru Maganga na magoli 5, Magoli 6.
Okwi alikuwepo, yuko nani, Kavumbagu, Chidiebere.
Kwa hiyo wale,
Kwa hiyo ukiangalia hapa waliojaa wengi kutoka kwa Msuva unakuta kuna wageni kama 6 hivi kabla ya kukutana na Watanzania wengine ambao wamefunga magoli 9, 10.
kwa maana hiyo basi Boko labda alikuwa na umuhimu wa kuondoka. Kwanza ameitumikia timu ya Azam ambayo ilikuwa inashiriki katika michuano ya kimataifa, kwamba ana uzoefu. Ndio maana hata wachezaji wengi ambao walicheza katika michezo zile pengine ndio maana walitoka katika timu ambazo zilikuwa zinawakilisha nchi yetu.
Sasa ukiangalia performance ya Boko kwenye ligi yenyewe hii iliyomalizika hakuwa katika kiwango cha juu kama ambavyo alivyokuwa msimu uliopita, pengine na msimu ule ambao alikuwa mfungaji bora. Muda mrefu alikuwa na injury, na hata mechi ambazo alizocheza za klabu yake Azam ni hizi ambazo alizocheza wakati ndo ameanza kurecover baada ya kutoka kwenye majeruhi. Kwa hiyo hata amekwenda kwenye michuano ya timu ya taifa akiwa bado hayupo katika kiwango chake kile ambacho siku zote watu wamezoea kumuona, na ndio sababu amekosa nafasi nyingi katika mechi hizo kama unaona.
Lakini hata ligi za nje, mfano ya Uingereza, inasemekana ndio ligi bora ama ligi ngumu, lakini timu yake ya taifa sio nzuri kama tunavyozoea timu nyingine. Kwa hiyo bado udhaifu ni ule ule ambao sisi tunatembelea Tanzania, Matola.
Mimi nafikiri inaweza kuwa hivyo kwa sababu ukiangalia hata Uingereza wanatamba sana ni professional, ndio maana wao wamekuwa hawana timu nzuri, yani timu zao nzuri ya taifa, wana kila kitu. Wana hela, wana ligi nzuri, wana kila kitu, lakini timu yao ya taifa imekuwa mbovu.
Kwa nao mfumo wao wa ligi mbaya. Mayai.
Ni kweli kwa sababu na wao ukiangalia kuna Aguero kule ndio mfungaji bora anaongoza kwenye ligi. Ukiangalia mchezaji wa Kiingereza ambaye ana magoli unakuta labda kina Harry Kane ambao ana magoli sijui mangapi ndio mchezaji bora kijana. Kwa hiyo ukiangalia hatutofautiani sana katika mfumo wetu sisi, mfumo wa Tanzania na mfumo wa ligi ya Uingereza, mfumo ambao of course ligi inapata umaarufu, inakuwa popular kama ambavyo ligi kuu ya Vodacom inavyojulikana, lakini inapokuja swala la timu ya taifa tunakuwa tunakosa wale wachezaji ambao wanaweza kutetea timu ya taifa, kwa sababu wengi waliong'aa wanakuwa ni wageni.
Wakati huko Afrika Kusini, labda ligi ya kule ilikuwa na ubora gani ambao Tanzania tunaokosa, ambao wenyewe labda wanakuwa na timu nzuri ya taifa yenye ushindani kuliko ya taifa ya Tanzania?
Kwanza wenzetu sisi wanakuwa na viwango vya wachezaji wa kimataifa. Unajua kama vile sisi sasa hivi tumeweka wachezaji watano. South Africa wanafanya watano, lakini wachezaji ambao wanaruhusiwa kucheza wanatakiwa ni watatu. Kwa hiyo wanakuwa na wachezaji 7 wazao wanacheza. Lakini sisi leo unatuambia kwamba wachezaji wa kimataifa watano wanaruhusiwa wote kucheza. Hamna timu ambayo inaweza kusajili mchezaji wa kimataifa ambaye aje kukaa nje. Kwa hiyo unajikuta nafasi ya wazao inakuwa ni ndogo sana sasa hivi. Na sasa hivi wana mpango tena kuongeza kuwa 7. Ina maana kama itapita kuwa 7, ina maana katika wazao watakuwa na wachezaji 4 tu wanaocheza.
Wachezaji wanne.
Kwa hiyo unazidi kuiua timu ya taifa. Umeona? Kwa sababu sasa hivi timu zina hela, ujue sasa hivi. Timu zinapata za mikoani ile zinaweza kusajili professional, na hakuna timu ambayo iko tayari kumsajili professional ili aje akae nje.
Hajakaa benchi hakuna.
Upangaji wa matokeo yalisemwa sana katika ligi kuu ya Vodacom msimu huu. Kuna timu ambazo zimetumia labda kinyume nje ya uwanja, linawezekana likawa linachangia hilo hata timu ya taifa.
Haya maswala yamekuwa yakizungumzwa sana, na siku zote kitu kama kikizungumzwa sana huwa hakitakiwi kuachwa hivi hivi, na ndio sababu tuliwahi kuzungumza hapa kwamba haya mambo yaliyozungumzwa, mamlaka zinazosimamia kwa maana ya bodi ya ligi pamoja na TFF ni lazima wafanyie uchunguzi, na kama ikibainika basi hatua za kisheria zichukuliwe, kwa sababu siku nyingi malalamiko sana huwa yakizidi, baadaye huwa anapoteza hata ladha ya mpira wenyewe. Sasa ili kurudisha ladha ya mpira na kuweka kuonekana kwamba ni fair imetumika, lazima mamlaka zinazohusika zichukue hatua. Kwa hiyo kama mamlaka zimesikia, basi ni lazima zihakikishe kwamba zinachunguza, na ikithibitika basi hatua zichukuliwe na kweli zionekane kuchukuliwa.
Na hata tukiwatumia wachezaji wala maboresho labda ambao walikuwa hawajawahi kuzitumikia timu za ligi kuu ya Vodacom, lama bado zitabakia kwenye timu zinazoshiriki ligi kuu ya Vodacom zitengeneze timu nzuri ya taifa.
Mimi nafikiri huwezi kutumia wachezaji wa maboresho kwa sababu ni mpira, unajua hauna njia ya mkato kwamba yani ukate njia ya mkato haiwezekani.
Haina mkato.
Mpira lazima uanze. Kwa hiyo huwezi kumtoa mchezaji kijijini moja kwa moja kwa mchezaji ukamleta aje acheze timu ya taifa, japokuwa kuna baadhi ya wachezaji walifanya hivyo, sijui ni Cameroon, sijui kuna mchezaji alimtoa, lakini ni vitu vya bahati yani.
Pite.
Mchezaji lazima umtengeneze basic, unatakiwa utoke hapo uende hapa, hapo uende hapa, and then ndio unafika hapa. Lakini umtoe hapo moja kwa moja kwenda hapa, kiukweli inakuwa ni ngumu sana.
Ni sawa sawa na kumrusha mtu darasa. Unatokaje darasa la kwanza unaenda darasa la saba moja kwa moja?
Na wengine ni genius Mayai, unaweza ukarusha. Tumeangalia juzi kuna mtoto ambaye alimezaliwa anajua kuongea na soma.
Ndio hivyo, katika 100 unaweza kupata mmoja.
Anaweza akatokea mmoja baada ya miaka 10.
Hayo ndio yanayotokea na tunayozungumza ndani ya Kabumbu Show. Tutarejea baada ya muda mfupi, maneno mazuri kutoka Vodacom.
Mziki wangu ni mchakato, ni kuhusu kusambaza hisia, kusherekea na kwenda na mdundo. Mziki inaniwezesha kusikiliza, kupenda, kusambaza nyimbo nizipendazo kwa rafiki zangu, familia yangu. Hivyo basi, jiunge na mchakato wa mziki kuanzia sasa, uweze kufurahia mziki kwenye store kubwa ya muziki, tena ya wanamuziki wa kitaifa na kimataifa. Hifadhi nyimbo zipendazo na uzisambaze. Download ama pakua application ya mziki kujiunga na mchakato wa kusikiliza, kupenda na kusambaza mziki. Pakua nyimbo zilizo kwenye chati, hifadhi nyimbo zipendazo, sambaza kwa rafiki zako.
Tumerejea kusoma kile ambacho umetuandikia katika kurasa yetu ya Facebook. Asante kwa kushirikiana na sisi kwa kutupa kitu kutoka kwako, na sisi tunakupa vitu kuja kwako ili kuweza kuwezesha kile ambacho tunachokizungumzia. Tukianza na Hagai Mwagama, anasema matokeo mabaya ya Taifa Stars yanahusiana kabisa na VPL, kwani kocha alishindwa kuwaita wachezaji wenye kiwango na kuwaita wachezaji ambao hata kwenye timu zao walikuwa wanakaa nje hawapati nafasi.
Kwa hapa kwetu Tanzania hilo halikwepeki. Yaani ligi kuu ya Vodacom na matokeo ya Taifa Stars ni vitu ambavyo vina uhusiano wa moja kwa moja. Unajua ukienda kwenye nchi kama Senegal, ligi ya Senegal hakuna mtu anaijua, sasa kama anaijua, au ligi ya Mali. Lakini kocha wa timu ya taifa yeye inapokuja swala la national team anaita wachezaji, kwa sababu wachezaji wote zaidi ya 20 wanacheza timu ligi za kulipwa Ulaya. Kwa hiyo kwa hapa kwetu wachezaji wa kulipwa tulionao ni watatu tu: Mwinyi Kazimoto, Samatta na Ulimwengu. Kwa hiyo hao wengine wote ni lazima watoe katika vilabu vya ndani.
Haya, Shavishenko Maestro Mchakama anakuambia professional footballer kwa msimu mmoja inabidi acheze games si chini ya 40. Other factors holds constant.
Huu ni utaratibu ambao ligi unajua wenzetu wanakuwa na ligi tatu katika msimu mmoja, lakini sasa sisi tutakuwa tuna ligi moja tu ya Premier. Na hata hivyo ukiangalia pamoja kwa na ligi hiyo bado tuna timu chache 16. Kwa hiyo ni wazi kabisa huwezi kupata mchezaji ambaye kacheza mechi hizo ambazo anazosema wewe.
Kwa ligi kuu peke yake bado haitoshi.
Ndio haitoshi kabisa, yani haitoshi.
Gideoni Kitale anakuambia Wakiluvya family, mimi nadhani hayana uhusiano yoyote. Hii inatokana na uteuzi wa wachezaji na pia kutokuwa na mipango endelevu nchini kwetu. Na Rajabu Matwani anasema anatoka Mayambe juu Mtwara, anasema matokeo yana uhusiano mkubwa na ligi kuu ya Vodacom. Siku zote timu bora taifa ni matokeo ya ligi bora. Na message ya mwisho kutoka kwa Rafael Panja anasema hayana uhusiano wowote, kwani kocha Martin Nuj anaita wachezaji kwa mazoea hata kama hawapewi nafasi kwenye klabu zao. Hayo ndio ambayo yamezungumzwa ama yameandikwa katika kurasa ya Facebook. Endelea kutembelea katika tovuti yetu ya www.kabumbu.co.tz uweze kupata habari za kitaifa na kimataifa za michezo, hasa soka. Tutarejea baada ya kutoka mtaani kuangalia kile kilichozungumzwa.
Kwa jinsi mimi ninavyoona kwamba kwanza ligi yetu kusema ukweli mbovu, sio nzuri. Bovu wake uko wapi? Marefali, pili watu kununua mechi kumezidi, wanacheza sana nje ya uwanja kuliko kiwanjani. Lakini pamoja na yote vile, lakini naye mwalimu amebebeshwa ile jumba bovu kutokana na ile timu aliyochagua sio ya Tanzania. Wachezaji wengi ambao Watanzania wanaamini wameperform, yeye hajawaita. Lakini kwa sababu amewacha wachezaji ambao waliperform kwenye ligi, amechukua wachezaji ambao wengi walikuwa wanaanzia benchi katika timu zao, ndio maana ile jumba bovu limeangukia yeye. TFF waiboreshe ligi, waache ubabaishaji, waweke waamuzi wafuate sheria 17 za mpira, timu zishindane kiukweli, tutakuwa na timu bora ya taifa.
Timu za vijana duniani kote kuna timu za vijana, watu wadogo wao wanavyokuwa na ligi wanaizoea, mwisho wa siku na tunapata timu ya taifa nzuri. Tuna vijana, akademi zifunguliwe, shule hizo nyingi za vijana. Baada hapo tutafanya vizuri. Kwa walimu japokuwa wachache, lakini kwamba tulikuwa nao kama TFF tutakuwa na usimamizi mzuri. Unajua walimu wapo, kina Kibadeni wapo, makocha wazoefu kama wale pale wale vijana wanaojua vizuri. Ndio kama hapo timu za vijana ambao wao chini ya shule za vijana hizi zitafanya vizuri.
Yaani mimi moja kwa moja shutuma zangu nazipeleka TFF na mwalimu. Yaani mwalimu au walimu au wale watu ambao tumewapa dhamana ya kuchagua timu ya taifa hawafanyi majukumu yao. Yaani kuna watu wako nje ya system ya timu kwa matakwa yao, kwa mapenzi yao, wanaenda kutuchagulia wachezaji ambao sio matakwa yetu sisi wa Tanzania. Kama unafuatilia, kuna watu kama watano hivi walikuwa wameitwa, wako nje muda mrefu katika timu zao, wengine hawachezi kabisa katika vilabu vyao. Ina maana hata wewe tu mpenzi wa mpira ukiambiwa mtu fulani unajua yule saizi kiwango chake kimeshuka. Ushindani wa ligi huko mara mbili, kuna mara mbili au mara tatu. Lakini tukiangalia ule ushindani kabisa wa kusema sasa ligi yetu hii bora, yani tunaweza tukatengeneza timu ya taifa kutumia ligi yetu hii, unaona kabisa bado mazingira. Yani hata wewe mwenyewe ukikaa tunajua timu fulani inakwenda sehemu fulani naenda inafungwa. Kwa sababu kuna kipindi fulani timu fulani inataka matokeo, lazima yanatokea vyovyote vile, yani vyovyote vile. Yani bora ungemchukua Bakari Shime ambaye tunaona yuko Mgambo, kaja akafanya vitu, tumeiona Mgambo imesimama. Kuna kipindi anaona kabisa Mgambo ilikuwa inatishia kwenda sehemu fulani. Unajua bwana, ila tu ukiangalia ndio siasa zetu tunazosema, mwisho wa siku unakuta Mgambo wana drop wanafanya nini. Lakini ukiangalia timu, ukiangalia physics ya Mgambo uwanjani, ukiangalia total football wanaocheza, Timu kweli inajua kupambana, sababu inafikia kipindi timu yetu si haipambani. Pale ule Usimba na Uyanga au zile siasa zetu za mpira wa Usimba na Uyanga tunazoharibu timu ya taifa.
Mimi labda sitaki nichangie sana, ila tulipofikia sasa hivi basi tujaribu kutafuta kocha hata mzawa, basi ndani ya miaka miwili mitatu au tutengenezee timu ya under 17, si ndio? Basi baadaye tuje kufanikiwa huko mbele. Ligi kuu yenyewe ifikie sehemu, si ndio, kwamba waondoe tu ujanja ujanja. Maana tumeona hata mwaka huu ushindani wenyewe unajua kabisa kombe anachukua mtu fulani. Leo timu iko vizuri, mtu inapigwa bao 8. Timu kama Mtibwa tumeona imeperform vizuri ligi ilivyoanza, tu mwisho tunaona kinachotokea. Matokeo yake timu eleweki, inaonekana kocha mbovu. Mlivyo perform wa kwanza alikuwa kocha mzuri. Kwa hiyo kwanza ligi yenyewe kwanza iko vizuri. Mipango iko mingi sana unajua.
Kwa hiyo mimi ningeshauri kama ingewezekana timu yetu ya taifa angegewa tamzaa kama vipi at least. Na timu yetu ya taifa iondoe Usimba na Uyanga, sio kuangalia tu Simba na Uyanga. Sasa mtu kama kwa mfano kama yule Morris, Azam pale namba pale kwa sababu ya wao. Leo hii kwa sababu Azam achukuliwa anacheza yeye pale, umeona? Leo hii mtu kama Nyoni, umeona? Timu ya taifa anacheza namba 2, wakati namba 2 wapo kama kina Kesi.
Mimi nasema ligi kuu ya Tanzania sio nzuri, kwa sababu kama tutalalamikia kocha, ni miaka mingapi kila kocha anayekuja kwamba hafai? Haiwezekani, na hatujawahi kufanikiwa hata siku moja. Bingwa anapatikana nje ya uwanja, hapatikani uwanjani. Lakini kama bingwa anapatikana uwanjani, watu wanapambana, wachezaji watatoka wazuri. Tatizo kwamba yani TFF hasa wadhibiti rushwa. Kuna baadhi ya wachezaji hata ukikutana nao ukiwauliza wanakuambia bwana, ile mechi sisi tumeuza. Sitaki kuwataja, lakini baadhi wapo. Kwa mfano kuna mechi moja ilikuwa timu kubwa tu, sasa nikiilenga itakuwa nakosea, lakini mchezaji wake japo hakupangwa ile mechi, lakini ukutana naye, bwana vipi ile mechi mbona mmepigwa hivi? Akwambia ah, si unajua tena. Mimi kwa mfano labda nimzungumzie kocha. Kocha wanamlaumu si kaita wachezaji. Kocha kaita wachezaji wa Yanga na Azam. Wengi ndo kaweka pale. Na kwa sababu wale ndo ambao walicheza mechi za kimataifa, wameperform. Kwa hiyo kaona mashindano yako karibu, nitamtafuta mchezaji gani? Hawa wamecheza mechi za kimataifa, niwapeleke hawa ambao wataisaidia timu ya taifa. Kumbe wale hamna kitu.
Ninachokiona mimi, maoni yangu, timu ya taifa ile, kwanza mwalimu akae mzawa. Isitoshe wachezaji tuwaona wale tushazoea kuwaona, watuchagulie vijana kutoka mikoani wana uwezo wa kucheza mpira. Hao wanaochagua timu ya taifa maskauti wapita taumu hao wanatuuliza, wewe unaonaje? Unamtaka nani ya mchezaji? Unamtaka nani ya mchezaji? Tupange timu nzuri na maendeleo. Kwanza kama mfumo wetu sisi wa ligi nyumbani hapa, ligi inacheza raundi ya kwanza tu, ukae ukijua. Raundi ya pili ikishafika hata mimi naweza kucheza uwanjani na nafunga vile vile. Kwa sababu wewe unakuwa mchezaji upo lakini jina. Yaani kwa sababu ninyi mnapanga mcheza mechi, mimi mchezaji lakini matokeo ndio nishajua. Ujanja ujanja nayo uishe kwenye ligi.
Mziki wangu ni mchakato, ni kuhusu kusambaza hisia, kusherekea na kwenda na mdundo. Mziki inaniwezesha kusikiliza, kupenda, kusambaza nyimbo nizipendazo kwa rafiki zangu, familia yangu. Hivyo basi, jiunge na mchakato wa mziki kuanzia sasa, uweze kufurahia mziki kwenye store kubwa ya muziki, tena ya wanamuziki wa kitaifa na kimataifa. Hifadhi nyimbo zipendazo na uzisambaze. Download ama pakua application ya mziki kujiunga na mchakato wa kusikiliza, kupenda na kusambaza mziki. Pakua nyimbo zilizo kwenye chati, hifadhi nyimbo zipendazo, sambaza kwa rafiki zako.
Asante kwa kuendelea kuitazama Kabumbu Show, na kama unajiunga hivi sasa, huu ni wasaa ambao tunakutana na kuzungumzia yale yanayojiri ligi ama matokeo yoyote yanayohusu soka kutoka hapa nchini Tanzania. Tuendelee kutazama ama kuzungumzia kile ambacho tunazungumzia. Mai, ligi ili iwe bora na ijenge timu bora ya taifa, tunafanyaje ama kina nani ambao wanapaswa wawepo? Kuna umuhimu kwanza wa kuwa na kocha mzawa katika timu ya taifa?
Actually kwa sasa hivi inawezekana kukawa kuna umuhimu huo kwa sababu ya kumtengenezea CV, kwa sababu tangia tumeanza kuwa na makocha wa kigeni kwa siku za hivi karibuni bado hatujapata kile ambacho watu wengi wanatarajia. Matokeo yake makocha wamekuwa wanakuja hapa, wao wanapata uzoefu mkubwa zaidi kuliko kile ambacho sisi tunakipata. Wakiondoka hapa CV zao zinatosha kwenda kuwapatia kazi sehemu nyingine, huku tukiendelea kulalamika kwamba sisi makocha wetu hawatoki kwenda kutafuta timu za nje, kina Selemani Matola hawa. Sasa kama watapata nafasi ya kufundisha timu za taifa,
Matola, kwa nini hamwendi nje?
Mimi nafikiri ni utaratibu ambao unatakiwa utokee TFF kwa sababu jua kozi nyingi zinapita sana TFF. Kwa hiyo wakiweka mpangilio wa kuwasomesha makocha wao, Itakuwa ni rahisi sana kwa makocha kwenda, kwa sababu ni unajua masomo yetu ya kocha sio kama masomo za kusema mimi niende sehemu fulani nikatafute chuo nisome, hapana. Zile ni kozi zinakuwa zina maendeleo na TFF. Na wao kama wanaweza kuzitafuta kwa ajili ya makocha wazawa, ni rahisi wao kuzipata na kuwachukua tu kwenda kusoma.
Lakini kwamba wakiongezeka makocha wazawa wenye elimu na wenye uwezo wa kufundisha, hata ambao wanafundisha mechi ama timu za nje kule, sinawezekana timu ikawa nzuri zaidi ya taifa.
Utapata kocha wengi wazawa ambao watafundisha katika timu zao za Premier, ina maana watafundisha timu zitakuwa vizuri na watatutengenezea misingi mizuri kutoka katika vilabu. Nafikiri tutaweza kupata timu ya taifa nzuri.
Kwa bado na support kwamba mzawa anatakiwa apewe timu kwa muda huu.
Mimi bado na support, niko nali kabisa, mzaa anatakiwa apewe timu.
Kwa sababu wazawa na ndio wanaokaa na wachezaji. Unajua kocha wa timu ya taifa ni mtu ambaye anakuja kuwachukua wachezaji kwa muda mfupi tu, kama hivyo wiki mbili wakati wa tournament, lakini muda wote wachezaji wako kwenye vilabu, ni makocha hao wazawa ndio wanaishi nao na ndio wanawajua. Kuna faida zaidi kuwa na kocha mzawa kuliko
Lakini hata hawa wageni ambao wanakuja, kwa mfano Uji sasa anatembelea kwenye viwanja na anaona wachezaji wote ambao walikuwa wanashiriki ligi kuu ya Vodacom.
sasa kumuona tu haitoshi mchezaji. Mchezaji ukimuona unajua uwezo wake wa mpira, lakini hujui tabia, kwa sababu katika swala la mpira, yaani kucheza mpira usimuone tu mchezaji anacheza mpira, kuna vitu vingi ambavyo vimechangia yeye kucheza katika kiwango cha juu. Kuna masuala ya tabia, masuala ya motivation, namna ya kumwandaa mchezaji, anaandalika vipi, ni kiwango chake cha uelewa wa mambo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo makocha huwa wanatakiwa kuvijua kwa wachezaji ili kumjua huyu mchezaji wangu atanisaidia wakati gani, wakati katika timu yangu.
Pengine mapungufu Matola ambayo walimu wa kigeni sio Nuji peke yake, hata wa nyuma waliokuja hawajafikisha Tanzania pale ambako tunakoitaka. Labda kitu gani ambacho anakosea, labda makocha wazao watakuwa nacho cha ziada.
Mimi nafikiri wanachokosea wale kwanza wanapokuja, mimi na imani kabisa wanapokuja kocha mgeni lazima kwanza atafute ushirikiano na makocha wazawa.
Na ndio kitu kikubwa.
Na kitu muhimu sana, anajua anapokuwa na ushirikiano mzuri na makocha wazawa. Na hata katika kuchagua timu lazima ashirikishe makocha wazawa. Na kama ilivyoongea ndio akamweleza mchezaji huyu yuko hivi yuko hivi, kwa kipindi unaweza kumpata hivi. Kwa hiyo akileta ushirikiano mzuri na makocha wazawa, mimi na imani kabisa tunaweza kupata timu nzuri ambacho mzawa na imani kabisa ukimpa mzawa atafanya hicho kitu ambacho mimi nimekisema hapo.
Msimu ujao tunaanza na timu 16. Tutengeneze sehemu gani ili ligi ama timu ambayo inaenda kwenye michuano mingi ya taifa ya Tanzania iwe bora?
Hiyo ni moja kati ya hatua za kuelekea kule ambapo ni moja kati ya hatua. Yaani kama tuna hatua 100 basi inawezekana hiyo ikawa ni hatua moja au hatua mbili, kwa sababu siku zote bado 98 au 99, kwa sababu siku zote tumekuwa tunapiga kelele kwamba wachezaji, ndio tumekuwa tukipiga kelele, bado hatua ziko
Bado 99 au 98. Mai kuna mashindano ya chani hapa na katikati. Unasema bado hatua 98. Kwa hata chani tunaenda kudondoka.
bado hatua bado ziko ndefu, tena ni hatua nyingi kuliko hatua ambazo tumepiga, kwa sababu idadi ya mechi ambazo wachezaji wanacheza ni chache sana. Mechi 26 kwa siku 365 ni mechi ndogo mno. Kwa hiyo wachezaji angalau wapate mechi 50 za kucheza. Kwa hiyo kwa kuwepo timu 16 ina maana watakuwa wanacheza mechi 30 angalau zitasaidia kuwafanya wachezaji wawe wapandishe viwango vyao. Lakini bado kuna masuala ya uamuzi, kwa sababu mpira ni eneo pana sana. Huwezi ukiangalia quality ya wachezaji lazima iendane na quality ya waamuzi, lazima iendane na quality ya matibabu ya wachezaji. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinatakiwa vyote vifanyiwe kazi kwa pamoja, kwa sababu huwezi kwenda tu na wachezaji bila makocha.
Matibabu Matola, matibabu hayapo ambayo ni sahihi katika ligi kuu ya Vodacom
Sana, matibabu hayapo sahihi kabisa kwa wachezaji sana.
kwa wachezaji.
Sisi bado tuko nyuma sana katika upande wa matibabu. Kwa sababu
Kuna wachezaji ambao wanacheza na wana mapungufu kiafya.
Muulize matibabu aliyopata South Africa yeye mwenyewe wakati amekwenda kucheza.
mimi nasema kwamba yani ujue mchezaji wa Kitanzania hapa, mchezaji wote akiumwa ukigongwa kidogo kifanyaje? Dawa ya kwanza kabisa kupewa, utaenda kwa daktari atakupa dawa za maumivu. Indocid sijui atakupa diclofenac nini. Wakati ile dawa ni sumu kwa mchezaji. Ulaya au South Africa hapa mimi nilipoenda kucheza, yani mpaka umepewa kile kidonge. Ujue sio mchezo, kwa sababu yani hata ukigongwa sijui enka inauma nini, yani wale wanachokifanya wenyewe na matibabu yao tu wanatumia na nini nini mpaka wanakuwa fresh, lakini hapa unakuta mchezaji hachezi mpaka atumie dawa ya maumivu.
Dawa ya maumivu.
Ila hata Wema hayo umeshafika kule ni Chile kama nakumbuka. Kuna vitu kama hivi.
Swala la matibabu ni swala muhimu sana. Ndio sababu unaona hapa mimi wakati nacheza nakumbuka yuko ndugu yangu mmoja alikuwa ananiuliza, "Wewe mbona sikuoni unapumzika wiki 6 au wiki 8, hauna maumivu?" Lakini sometimes doctor anakuambia nenda cheze tu, maumivu madogo sana. Kwa hiyo unafunga bandage unaendelea kucheza wakati unazidi kujiumiza. Kwa hiyo katika hali ya kawaida hautakiwi kucheza ukiwa na maumivu hata ya kucha.
Unazidi kuumia. Aina yoyote.
Hata ya kucha hautakiwi kucheza.
Kwa tatizo kubwa sio walimu kwenye issue ya Taifa Stars.
Kwa hiyo bado ni vitu ambavyo vinachangia kwa pamoja, baadaye ndio vinakuja kutokea, tunapata matokeo mabaya kwa ujumla.
Vidogo vidogo vingi.
Tufanyaje Matola? Tunaenda kwenye michuano ya chani, timu yetu ndio hiyo. Tunafanyaje ili ikalete ushindani?
Mimi nafikiri kwa sasa hivi hakuna jinsi ya kufanya. Tunaenda kwenye chani, wachezaji wetu ndio wale wale ili tuweze kuboresha timu yetu. Mimi nafikiri kama mwalimu nafikiri kataja kikosi, kaita baadhi ya wachezaji. Ni kumuunga mkono kwa sababu hamna jinsi, kwa sababu sote ni Watanzania, tujue tutafanyaje, lakini mimi naamini kabisa lazima tubadilike, tubadilike.
Walioitwa ni sahihi.
Hayo ni wachezaji vijana, maanake sasa hivi naona mwalimu ameitikia ule wito wa watu wengi ambao walikuwa wanataka kwamba ameita wachezaji wengi wale ambao watu walikuwa wanawapigia kelele. Kwa hiyo vijana ameita wengi tu. Kwa hiyo nafikiri kwa vijana, nafikiri ni kwenda nao kwa ajili ya kuwajengea uzoefu ili 2017, 2019
Sio kwenda sio kuchukua, sio kuchukua.
Japo wale wamwambia mwalimu kachelewa sana, kwa sababu hapa katikati nyuma kidogo tulipata mechi mbili tatu za kirafiki ambavyo mimi nilitegemea mwalimu angeweza kuwatumia vijana hao.
waweze kuwa na uzoefu. Angeweza kuwatumia
Na hata angeenda nao South Africa, angeenda nao wengi vijana hao. Kwa hiyo hata wangetoka kule.
Kwa hiyo tunaenda na timu ile kwamba tu iliyochaguliwa, tunaenda na vijana kwa ajili ya kwenda kupata uzoefu, kurudi na wala kuchukua ndoo.
kupata uzoefu. Ikitokea tumeshinda sawa, ni kama kuokota dodo kwenye mti gani sijui. Ikitokea tumeshinda it's okay, lakini kwa maana ya kushiriki mashindano ni kwenda kuwapa uzoefu wa vijana ambao wanaokwenda.
Natumai umejifunza na kufahamu mengi kwa yale ambayo tumeyazungumza kwa takriban dakika 30 ndani ya Kabumbu Show kupitia East Africa Television. Asante kwa kuendelea kututazama, na kila siku ya Ijumaa tunafanya hivi. Mwambie mwenzako asikose katika kipindi kijacho. Mimi ni Jonas Emmanuel nikiwa pamoja na Ali Maitembele pamoja na Suleiman Matola, wenzangu ni wachambuzi wa soka. Tunakuaga, tunakuacha na mchezaji wa wiki. Tukutane katika Kabumbu Show ijayo.
Mziki wangu ni mchakato, ni kuhusu kusambaza hisia, kusherekea na kwenda na mdundo. Mziki inaniwezesha kusikiliza, kupenda, kusambaza nyimbo nizipendazo kwa rafiki zangu, familia yangu. Hivyo basi, jiunge na mchakato wa mziki kuanzia sasa, uweze kufurahia mziki kwenye store kubwa ya muziki, tena ya wanamuziki wa kitaifa na kimataifa. Hifadhi nyimbo zipendazo na uzisambaze. Download ama pakua application ya mziki kujiunga na mchakato wa kusikiliza, kupenda na kusambaza mziki. Pakua nyimbo zilizo kwenye chati, hifadhi nyimbo zipendazo, sambaza kwa rafiki zako.
In Nigeria, when I was playing football, I played Prince King Football Academy. I was sent with a manager to this country called Tanzania. So I came here in Tanzania. I was waiting for my manager. He refused to come. Then I started looking for a club by myself. I went for a different club in Tanzania, which is Dar es Salaam. I went Villa Squad. Villa Squad, they refused to get my ITC. They tried their best, but they didn't make it. I left Villa Squad. I went to Ashanti. The same thing, Ashanti don't get my ITC. I went to African Lyon. African Lyon, they said they can't get my ITC. I have a lot of problems concerning about ITC. Then I went to Simba. When I got to Simba, I had their coach was a Digbadeni na Julio. So they asked me who is my manager. I said I don't have a manager. So from there, they sent me away. From there, I decided to, okay, let me go to Mwanza. I went to Mwanza together with my wife, which is she's the one who gave me that idea. Let's go and see his family, which is she's a Tanzanian woman. I went to Toto. When I went to Toto, I went to Pamba. The same thing story. They can't get my ITC. So after Toto, I decided to go to Shinyanga. When I go to Shinyanga, I went to Shinyanga. The day Stand United were like training, I went there to just go and train. When I went there to train, the coach, the name of the coach is a Coach Fulgence. So he gave me a trial. He asked me, which position did I play? I said I play as a striker. From there, they tried to help me to get my ITC. Then I started playing Stand United in second round, which is, I was very, very happy to be with them because Stand United is like my home, because they trust me and they give me the opportunity. Even the fans, they give me opportunity, they love me. Challenges nimekutana challenges mengi sababu ya kwanza coach Masawe anabana mimi sababu mimi najua mwenyewe, mimi najua mpira sababu changamoto nimepata hiyo hiyo tu experience, that is the experience I see, the challenges, you see, I see a lot of challenges there concerning about the coaches. From there, I thank God I started playing. Najua timu bongo ya watatu mkubwa Azam, Simba, Yanga uko vizuri, ana hela, kila kitu hela.
Kama atakubaliana contract yangu, sababu umeona Tanzania ana ugali, wali, maragi. Bo sina chakula ya nyumbani yangu hapa. Kwa kama mimi nitapata chakula nyumbani yangu kama habu, fufu.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom, kazi ni kwako.